Leo Februari 24 mwaka 2023 umetimia mwaka mmoja tangu Urusi kuivamia Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ametoa hotuba nzito ya kumbukumbu hiyo ya mwaka mmoja tangu nchi yake ilipovamiwa na jirani yake Urusi, akiahidi kwamba mwaka huu wa 2023 utakuwa mwaka wa ushindi dhidi ya uvamizi huo. Rais Zelensky hata hivyo ametoa heshima na kuzungumza na familia za wanajeshi waliopoteza maisha yao katika uwanja wa vita. Ukraine inashuhudia mwaka mmoja wa umwagaji damu, vifo, wakimbizi na uharibifu mkubwa wa majengo na miundombinu kutokana na mashambulizi ya Urusi. Muungano wa kijeshi wa NATO umesema dhamira yake ya kuiunga mkono Ukraine iko imara. Uvamizi huu wa Urusi nchini Ukraine umesababisha athari kubwa kiuchumi na zinazogusa kila pembe ya dunia. Mataifa ya Magharibi yamekumbwa na mzozo mkubwa wa nishati. Mataifa ya Magharibi yanaiunga mkono kijeshi, kifedha na kisiasa Ukraine, lakini mataifa makubwa ya upande wa kusini kama vile China, India, Iran na mengineyo yanaishuku hoja ya mataifa hayo kwamba Ukraine inapigania uhuru na demokrasia yake. Wito wa kuvimaliza vita hivi umekuwa ukitolewa kutoka kwa watu na taasisi mbalimbali. Mwaka mmoja baada ya kuanza kwa vita hivyo, mataifa ya Magharibi yanakisia kuwa idadi ya vifo na majeruhi kwa pande zote ni mamia kwa maelfu ya watu.